Mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia runinga hii na kipindi hiki cha TV47 Matukio. Iwapo ndo mwanzo unaungana nasi, tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki ambapo mtazamaji, kila siku ya Jumatatu tunapiga darubini ya afya. Hii leo tukiangazia ugonjwa wa kupooza ubongo ambao kwa lugha ya Kiingereza unafahamika kama cerebral palsy. Mtazamaji, hapa studioni sipo peke yangu, ninao wageni wataalamu wa maswala haya ambao watakuwa wakitusaidia katika kuelewa fika kuhusiana na ugonjwa wenyewe, jinsi ya kuudhibiti na hali kadhalika kuangazia ni kipi ambacho mlezi, mzazi aliye na mtoto wa aina hii anastahili kufanya. Na katika kutusaidia kuelewa swala hilo zima ni Celine Omondi Achieng ambaye ni mtaalamu wa viungo, ameketi mwisho kabisa. Karibu sana Celine studioni. Katikati ameketi Daktari John Chuol Jok ambaye ni mtaalamu wa afya kutoka The Karen Hospital. Karibu sana daktari studioni.
Asante.
Na karibu na mimi ni Deborah Kioko ambaye ni mlezi ambaye pia atakuwa akituelezea imekuwa vipi safari hii ya kuwa mlezi wa mtoto anaishi na kupooza kwa ubongo. Mtazamaji pale nyumbani, iwapo wewe ni mzazi, iwapo wewe ni mlezi na una mtoto ambaye ana ugonjwa wa kupooza ubongo, cerebral palsy, unaweza kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale mitandaoni tumekuuliza swali na tunauliza ni changamoto zipi ambazo wazazi na watu wanaoishi na cerebral palsy wanapitia kila kunapokucha. Tutakuwa tunapata kupakua maoni yako, tutakuwa tunafungua laini zetu za simu pia, utatupigia simu hapa studioni iwapo na maswali, daktari yuko hapa atakuwa akijibu maswali yako. Na labda kabla ya kuzamia mjadala wetu, ni kupe takwimu kidogo hapa kwamba takriban watoto 150,000 wana hali hii nchini Kenya, na wazazi wanatakiwa kwenda kliniki wakiwa wajawazito ili kuweza kubaini hali hii mapema, na vilevile jamii inahimizwa kuwakumbatia watu wanaoishi na hali hii. Mtazamaji, sasa tuanze moja kwa moja kwa kuangazia ugonjwa wenyewe, na labda nitakuwa nikianza nawe daktari ili tu kujenga msingi wa mada yetu. Kuna watu ambao labda ni mara ya kwanza wanasikia kuhusiana na cerebral palsy, kupooza kwa ubongo, ni nini haswa?
Okay, thank you so much. Cerebral palsy is a group of permanent disorder that affect the movement, the muscle tone, and the posture. This is a disorder that we can create awareness to the society so that they can be able to know, and there's something that they can be able to do, maybe to help so that we can minimize. So it's basically, it has several causes, and some of them could be genetics. And I can easily divide it into prenatals, perinatals, and postnatals. When I say prenatals, it's when the mother conceived, and they're also advised to attend their clinics. And when they attend, there are some things that the doctor will assess and can be able to detect things that can be able to show us that there is something going on with the fetus. And on the prenatals, that is where you can be able to get the genetic mutation. On the genetic mutation, it's where individual cannot be able to do anything much. It's something that we can be able to advise and have a long-term plan so that we can be able to help. Other things, we have infections, and these infections, the rubella and cytomegalovirus, which they can be able to break the placenta and go into the fetus. This is where we normally advise the mothers, do not miss your clinic. It is very important, and as doctors, we can be able to support them. This is a key thing that we normally say I think the government has put it well everywhere where you can easily afford to attend your clinic wherever you can. And this infection, we can easily prevent them.
Okay, sawa. Asante daktari. Sijui iwapo kwa mtu ambaye anafuatilia kipindi, cerebral palsy ni ugonjwa au ni condition? Mtu anawezaje aka describe cerebral palsy? Na labda kwa Kiswahili kidogo, kwa sababu unajua watazamaji wetu wengi sasa hivi ni watu ambao wanafahamu Kiswahili kidogo.
Okay. Cerebral palsy, as nilikwambia mwanzo, ni disorder.
Ni disorder, kwa hivyo si ugonjwa.
Ni disorder. Yes, ni disorder. Primarily it affects the motor movement. Ambayo ukiona mtu amepatikane naye utaona kutembea ni shida, kukaa peke yake ni shida, hata kukula mwenyewe ni shida. Ni disorder ambayo ina affect sana sana brain.
Okay.
Yes.
Asante kwa hilo. Nije kwako Deborah, kama mzazi, kama mlezi wa mtoto ambaye ana disorder hii, sitaki kusema ni ugonjwa, tayari daktari ametuambia si ugonjwa, it's a disorder. Hali inakuwa vipi katika malezi ya mtu anaishi na kupooza kwa ubongo?
Asante sana Celine. Nashukuru kwanza kwa kuwa hapa ili kuelimisha watu kuhusu ulezi wa mtoto ambaye ako na cerebral palsy. Jambo la kwanza ni kuwa kulea mtoto ambaye ana cerebral palsy si jambo rahisi, ni ngumu kwa sababu inahitaji mambo mengi. Inahitaji fedha, inahitaji afya yako we mwenyewe kama mzazi, na inahitaji kupata watu karibu na wewe ambao wanakuelewa ili waweze kukusaidia pia. Kwa hivyo wakati unapata mtoto ambaye ako na condition ya cerebral palsy, kama vile daktari amesema, wanakuwa na ile wameafektiwa kwa mota, kumaanisha kwamba hawawezi tembea, wengine wao hawezi lisha wenyewe na hawezi zungumza pia. Kwa hivyo kijumla, wewe kama mzazi, wewe ndio kila kitu ya huyo mtoto. Nikiangalia kama mimi mwenyewe, mtoto wangu ni severe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima apate therapy throughout, na nilianza therapy akiwa na miezi 6 hadi saa hii wakati ako miaka 16 bado nafanya therapy ya mara 3 kwa wiki. Na si watu wengi ambao wanaweza kupata hizo therapy kwa sababu ya uhaba wa fedha, kwa sababu ukiwa na mtoto ambao ako na cerebral palsy lazima ni wewe utakuwa hapo kama caregiver. Si rahisi uweze kupata kazi ambao inakusaidia kukua nje. Ni vizuri kujua kwamba kama ni kazi utafanya, ikuwe ni kazi ambayo inakuruhusu kukua karibu na mtoto wako.
Naam. Asante kwa hilo. Selina anasema hapa kwamba kumlea mtoto aliyepooza ubongo si rahisi kwa sababu kwanza kabisa hata kujifanyia mambo hawezi kujitegemea. That person cannot be independent. Kula, kunywa, labda hata kwenda chooni na kufanya mambo mengine ya muhimu kama kuoga. Kwa hivyo anataja wake alianza therapy akiwa na umri wa miezi 6, sasa ana umri wa miaka 16. Tuzungumzie hii therapy, manake wewe ni mtaalamu wa viungo. Tunatofautisha vipi physical therapy na labda occupational ambayo inafanyika?
Asante sana. Kwanza tuangazie occupational therapy.
Okay.
Tiba kazi tunaita hivyo. Tunaita tiba kazi kwa sababu mtoto kazi yake ni gani? Kucheza. Mtoto kazi yake ni kuenda shule. Sasa tumeona cerebral palsy ama kupooza ubongo, kuna zile vitu ambazo mtoto amechelewa kufanya.
Fanya.
Tuseme mtoto anafaa shingo ikuwe inashika ikifika wakati fulani, lakini unapata Imefika huo wakati hakuna kitu ambayo anaweza fanya. Sasa kama occupational therapist ama tiba kazi, kwanza role yetu ya kwanza ni tuweze kusaidia huyu mtoto haweze kufanya hizi vitu into steps. Tuanze kwanza na vitu ambazo mtoto anafanya kila siku: kukula, kuenda chooni, kujivaa. Hizo tunaziita activities of daily living. Alafu tukikuja tena tunaona zile hisia kama tunaziita sensory processing. Unapata huyu mtoto kuna wakati unataka kumbrush meno, mtoto hawezi sababu za hizo hisia, the sensory. Alafu tukienda hata kumvalisha nguo, unapata mtoto ako hyper, yani hataki ama kuna ule mwenye anataka. So kile ambacho huwa tunafanya mzazi tuseme mtoto amepatikana sasa tuko nini hiyo kupooza ubongo, tuanzie kwenye shingo. Kuna zile mazoezi ambazo sisi hufanya ili mtoto aweze kuwa na shika shingo katika muda fulani. Tuseme sasa mtoto hawezi keti, kuna zile vitu ambavyo tunafanya ili mtoto haweze kuketi. Na kwa kawaida occupational therapy tunatumia vitu ambavyo tunaziita hizi swings, hizi ambazo tunaona watu wanasema ni swing tu ndio tutafanya. Hizo zinasaidia mtoto. Tuko na hizi assistive technology, vile ambavyo Deborah alisema, kuna hizo kuzipata ni si rahisi, lakini unapata tuko na hizo assistive technologies ama splints. Wakati tunafanya occupational therapy, tuna recommend, tunataka pia wawe na hizo splints, kwa sababu occupational therapy unaweza fanya, yes, unaifanya mara tatu kwa wiki, na ukienda nyumbani utazifanyaje? Sasa huwa tunapeana vitu vya kufanya nyumbani ili ya watoto hata tukienda nyumbani bado kuna ile kitu mzazi atafanya. So tuko na splints za mkono, tuko na zile za miguu, tuko na zile pia ambavyo mtu anatumia hata zile adapted spoons, adapted kila kitu kwa nyumba yenye iko adapted. Na hizi zote huwa zinafanywa. Sasa kwa ufupi, hiyo ndio occupational therapy ama tiba kazi huwa tunafanya.
Naam. Na nitakuwa narejea kwako kwa maswali zaidi, hususan kuhusiana na ni wakati gani mwafaka wa kuanzisha hii therapy, iwapo more than 3 times a week ni too much, iwapo less than 3 times a week ni too less. Utakuwa ukitueleza hayo yote kwa faida tu ya mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi na huenda ikawa ni mlezi wa mtoto anaishi na kupooza kwa ubongo. Labda ni kukumbushe mtazamaji swali letu la siku. Swali letu la siku tunauliza ni changamoto zipi ambazo watu wanaoishi na cerebral palsy pamoja na walezi hukumbana nazo. Ni changamoto zipi ambazo watoto wanaishi na cerebral palsy pamoja na walezi hukumbana nazo? Tupate baadhi ya jumbe zako. Kumbuka unasema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Huyo ni Daisy Serem anasema changamoto ni nyingi, ukosefu wa ushauri nasaha, ukosefu wa hela. Mtoto huyu anatumia diapers siku nzima. Anasema ukosefu wa dawa ambayo hailipwi na SHA. Ni maoni yake Daisy Serem. Kuna mwingine hapa Catherine Chebet anasema ukosefu wa hela ndio changamoto kubwa, na ametaja hapa Deborah kwamba hela ndio changamoto pia. Peter Wamani anasema the attitudinal barrier is so big in the society. Aha, ni maoni yake hayo, na namsikia hapa anasema Brian Mwangi anasema ukosefu wa uelewa katika jamii, watu wengi bado wana mitazamo potofu kuhusu CP, yani cerebral palsy. Naona Deborah unakubaliana na baadhi ya jumbe ambazo tunapokea hapo mitandaoni kupitia swali letu la siku. Labda sasa nije kwako utueleze changamoto Ambazo umepitia au safari imekuwa vipi tangia ulipojifungua mtoto huyu uka realize kwamba anakupooza kwa ubongo hadi sasa ambapo yuko na umri wa miaka 16. Labda unaweza kutupeleka tu taratibu, hali ilikuwa vipi? Je, ulifanya hii scanning ambayo daktari anazungumzia wakati ulikuwa mjamzito au wakati huo haukuwa na ufahamu kwamba kuna kitu kama hicho?
Asante sana. Safari yangu ni refu sana na pengine nitaipitia kiufupi kwa sababu hakuna muda ya kupeana hiyo safari vile inakuwa.
Naam.
Wakati nilikuwa mjamzito nilipata kuwa na high blood pressure, na hiyo kwanza ndio ilisababisha kujifungua mapema.
Okay.
Nilijifungua mtoto wangu akiwa na hakuwa amefikisha kilo, alikuwa na grams 950, na tukaanzia safari yetu hapo.
Okay.
Kwa hivyo baada ya miezi 2 kuwa hospitali nasari, tukatoka, na hiyo haikumaanisha kwamba nitajua wakati huo, although nikiwa hospitali alifanyiwa scan na nikaambiwa, chenye niliambiwa na daktari, mtoto wako ako na damu kwa brain, lakini hatusemi atakuwa na cerebral palsy, lakini tukiendelea na kuwa na clinic tutaendelea kuchunguza na kujua.
Kujua.
Kwa hivyo nikaanza clinic every 2 weeks nilikuwa naenda hospitali, na ninaweza sema nilikuwa na bahati kwa sababu mimi niliweza kwenda hospitali ambayo iko na equipment, vifaa ambazo zinaweza ona vile mtoto wangu anaendelea.
Okay, vifaa.
Kwa hivyo baada ya miezi 3 nilikuwa nimejua mtoto wangu ako na cerebral palsy, but within the 3 months sikuwa naweza kuanza therapy kwa sababu bado alikuwa mdogo sana. Hakuwa amefikisha hata kilo 2 hata nikienda nyumbani. Kwa hivyo bado alikuwa yule mdogo kabisa. Kwa hivyo baada ya miezi 6 hakuwa anaweza kushika shingo, so ilikuwa inaenda, ukimshika hivi ameenda. Kwa hivyo tukaanza clinic ya therapy that time hadi wa leo. Na kwa hivyo jambo naweza sema ni kwamba nimekuwa kwa hiyo safari kwa hii muda wa miaka 16, na changamoto zimekuwa tofauti tofauti wakati anaendelea kukua. Kwanza kabisa ni kuwa watu hawawezi wakaelewa cerebral palsy ni nini. Kumbuka kunaye watu ambao hawajawahi sikia kitu kama hiyo, na inahusishwa na maybe witchcraft, mambo kama hayo. Na ni lazima watu waweze kuelimishwa, waweze kujua na waweze kupeana support.
Naam.
Kama mimi nimekuwa kwa kikundi ambao inaitwa Embrace Cerebral Palsy Association, ambao imekuwa tukiwa pamoja kama wazazi ambao wako na watoto ambao wanaishi na cerebral palsy. Kwa hivyo hicho kikundi kimeweza kunijenga na pia imeweza kutusaidia kufanya awareness kwa community ili waweze kuelewa cerebral palsy haina uhusiano wowote na uchawi, haina uhusiano wowote na huyo mama ambaye amejifungua huyo mtoto, kwa sababu tukiangalia kwa society kuna hiyo unaangaliwa kama wewe kuna kitu mbaya ulifanya kama mzazi, lakini hakuna.
Naam.
Ni kwa sababu pengine ulikuwa mgonjwa wakati uko na mimba, ama wakati unajifungua huyo mtoto akaathiriwa, ama wakati ulijifungua pengine mtoto akapata ile injury ya brain, ndio akakuwa vile alivyo.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Daktari, hii condition ya cerebral palsy, kupooza kwa ubongo, does it get better with years? Kwa mfano iwapo ulijifungua na sasa mtoto anakuwa akifanya therapy inapunguza makali ya the condition yenyewe au ataishi hivyo hivyo au ita get worse, inakuwaje?
Okay, asanti. Hii condition iko na uniques zake. Ni non-progressive condition. It does not worsen with time.
Okay.
Lakini
And it does not even get better, inakaa tu hapo.
yes, it's a long life that it takes you a long journey because it involves a lot of things, especially The occupational and the physiotherapy wanafanya kazi kubwa sana. Kwa mfano kesi ile sister wetu alikuwa anatuelezea, ukiona mtoto iko na wakati ile ambayo ikifika anazaliwa na iko na wakati ile daktari anaona hii bado hajafika wakati yake ya kuzaliwa. Mtoto kama mtoto hajafikisha 37 week, tunasemanga hiyo ni premature baby. Na pia tunaangalia uzito ya mtoto. Ukiona mtoto hajafikisha 2.5 kilogram, which is 2500 gram to 3.5, tunasemanga bado hajafikisha weight mzuri. Ukiona mtoto amezaliwa na less than 1.5 kilogram, hiyo inakuanga shida sana. Na ukiona mtoto amezaliwa kabla hajafikisha 37 week, hiyo inakuanga shida sana. Reason inakuanga huu mtoto haja develop vitu mingi sana. Ndio maana ina cause vitu ile inaitwa periventricular or intraventricular. Hizi vitu zina cause hemorrhagics, especially kwa mfano kama blood vessels imekuwa thrombosis, ile imekuwa blockage. Utaona the blood does not flow venye inakuwa ina flow. Ndio maana ukiona mbeleni nili divide it into mara tatu: prenatal, perinatals na postnatal. Prenatals ni wakati kabla mtoto hajazaliwa. Ndio maana tunasemanga mama attend clinic. Ukisema perinatal ni wakati ile ukiona mama amezaa kabla wiki ile ambayo mtoto afaa kuzaliwa. Tuna call it premature. Postnatal, it's wakati ile mtoto amezaliwa lakini baada yake iko na mashida ile imetokelea kama infection. Ndio maana nilikuwa nasema kuhusu hiyo example alituelezea ama ile alipitia, we can say ni premature baby, na hizo ziko na mashida zake pia that zina happen.
Okay.
Ndio maana we also have type of cerebral palsy. We normally have spastics, and spastics it has unique zake. It's when the muscle there is stiff and it also exaggerate by the reflex, and it also in between chini yake there are something that we look like, tunaangalia kwa huyu patient ni wapi anaumia sana. Utaweza pata huyu patient ni side moja ndio imeumia, that we call it hemiplegia.
Iwapo ni upande mmoja wa mwili.
Upande mmoja wa mwili.
For example, the right side.
Yes, tuseme to the right side,
Hiyo inaitwa
hemiplegia.
hemiplegia.
Yes. So tukiangalia hiyo upande moja imeumia, tunaangalia pia ni mkono ama ni mguu. Ndio maana tutaweza differentiate because hapo kwa chini ya spastic cerebral palsy ndio utapata the type.
Okay.
Ndio maana kama daktari ataangalia hii nitaweza identify aje. That is why we look at nikisema hemiplegia, that means tutaweza angalia upande moja imeumia na sana sana ni mkono. Then ukiangalia tena utaangalia pia there's something tunahitaji inaitwa diplegia. Diplegia utaangalia pia mguu sana sana zimeumia kuliko mkono, na pia there's something tunahitaji pia quadriplegia. It's where the four limbs zimeumia zote hadi the trunk.
Okay.
So hizo vitu tunaangalia, ndio maana tutaweza tuma kwa huu patient kwa therapy. Ndio
Daktari, na wakati ambapo mfano ni upande mmoja ambayo umeita
hemiplegia.
umeumia na ni mkono na mguu upande mmoja, Hiyo ndio hemiplegia.
Yes. Hemiplegia.
Lakini kama ni mkono pekee?
Kama ni mkono pekee, unajua tunaangalia the degree, eh?
Okay.
Hemiplegia tunaangalia upande moja yote ni weak, ambayo mtu haezi inua hii mkono, haezi inua hii mguu, lakini huu upande ingine pia at least afadhali inafanya kazi.
Okay.
Then kama daktari utaangalia katikati ya hii upande ni mguu ama ni mkono ndio imeumia zaidi. Ndio maana tutaangalia that we can classify it. Kama nikisema hemiplegia upande moja imeumia, lakini naangalia sana the arm, which is the hand, itakuwa more affected kuliko the leg.
Yeah.
Yes.
Okay. Asante kwa hilo. Mtazamaji, tunaangazia kupooza kwa ubongo ambao kwa Kiingereza unafahamika kama cerebral palsy. Tuelekee Taita Taveta, tuungane naye mwandishi wetu wa habari ambaye ni Julius Mariki. Amesema na baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo kuhusiana na mada yetu ya siku. Hebu tusikie wanaye pia kusema. Mariki?
Namshukrani sana Andrine Kilemi kutoka studioni leo kwenye mada yetu kuhusu ugonjwa wa kupooza kwa ubongo. Nimeweza kutafuta jamaa mmoja ambaye ana ufahamu kidogo kuhusiana na watu wa aina hii na kuzungumza naye kupata kusikia maoni yake ni yepi kuhusiana na mada yetu ya hii leo.
Kwanza kwa majina naitwa Fanuel Mlolo, mkazi wa Taita Taveta. Nafahamu sana kuhusu hili janga la kupooza kwa akili. Hili ni janga ambalo liko katika jamii na limesumbua sana jamii. Watu wengi wanaichukulia kwa mambo mengi sana. Wengine wanachukulia ni uchawi, wengine wanaichukulia kwamba ni hali labda ya familia. Lakini ugonjwa wa kupooza kwa akili au cerebral palsy ni ugonjwa ambayo unasababishwa tu na mambo mengi sana katika jamii. Na serikali ikiweza kufundisha sana umma au jamii, sana sana wanawake ambao ni wajawazito sana sana, huenda wakaipunguza kwa kiwango cha juu sana. So mimi naomba langu kwamba serikali iweze kulivalia njuga swala hili ili kwamba hili swala liweze kuangaliwa kwa kina.
Na pengine unahisi kwamba huduma za afya, tiba na elimu zinapatikana kwa kiwango gani kwa watu ambao wanaishi na hali hii?
Hizi elimu za ugonjwa huu serikali imejizatiti kiasi cha haja, lakini kuna umuhimu sana serikali na vitengo vya afya viweze kusongea sana katika jamii, sana sana wanawake wakiwa wajawazito waweze kufundishwa kikamilifu kwamba labda ni aina gani ya vyakula wanatakikana kutumia, ni vinywaji vya aina gani wanaweza kutumia, ama ni hali gani wanaweza wakawa nayo vizuri ili kwamba waweze kuzuia. Kwa mfano wanawake wengi sana sana, wengi unakuta mtu ni mjamzito na anatumia vileo, anatumia pombe, anatumia sigara, anatumia bangi. Pia sometimes tunaomba sana serikali na hasa wamama wajawazito wakiwa na ujauzito watembelee hospitali, kwa sababu saa zingine mtoto labda tumboni anaweza kuwa ako na hali fulani ambayo haiko sawa, position yake katika tumbo la mama haiko sawa. So akiweza kupigwa picha au scanning, daktari atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kumpatia uelekezi ulio sawa. Na pia katika jamii waweze kuelimishwa. Kuna mengine labda mtoto ni mgonjwa nyumbani, homa ya kawaida, lakini wanamchelewesha. So ile saa zingine waga ina affect mpaka ubongo. So unakuta mtoto kwa sababu ya kucheleweshwa matibabu, huyo mtoto anaharibikiwa na ugonjwa huu wa kulemaa akili unaweza kumuaffect.
Na pengine tukiwa tunamalizia, pengine ni changamoto zipi ambazo watu wanaoishi na hali hii ya kupooza kwa ubongo ambazo huwa wanapitia pamoja na walezi pale nyumbani?
Watu wenye na ulemavu wanapitia changamoto nyingi sana. Mara nyingi unakuta kwamba jamii wakiwa na mlemavu wengi waga wanawatenga.
Tunazungumza kuhusu hii hali ya kupooza kwa ubongo.
Wenye kuishi na huu hali ya ulemavu wa ubongo wanapitia changamoto nyingi sana. Wengine kufika katika vituo vya matibabu hawana labda fedha ya kuweza kufika pale kwa matibabu. Wengine wanatekelezwa, wanaachwa na jamii kwa dhana kwamba labda yanahusishwa na uchawi ama hali ambazo zisizo sawa. So wanapitia changamoto nyingi sana katika jamii. Pia kuna wale sana, wale ni walezi ambao wanaishi na wale watu.
Unaweza kukuta mtu anaishi na mtoto au mtu mlemavu kwa nyumba. Atoke asubuhi, arauke, aende afanye kibarua, arudi kutafuta chakula kwa sababu ya yule. So mimi ombi langu kwangu kama serikali iweze kuangazia sana wale ambao wanaishi na ulemavu na wale pia wanaowatunza, tunawaita caretakers, waweze kuwezeshwa kama kuna kastipend wanaweza pata ya kuweza kuwapatia nguvu ili waweze kufanana na jamii kama wale watu wengine, ndiposa watapata nguvu ya kuishi na kujihisi kwamba wako duniani kama watu wengine.
Na Mwandrin, ndiyo maoni yake kuhusiana na swala hili zima la kuhusu ugonjwa wa kupooza kwa ubongo. Sasa naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mada hii, kusikiza vile vile kauli za wakazi wa maeneo tofauti humu nchini. Mimi ni Julius Mariki kutoka kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni, Andrine.
Asante sana Julius Mariki. Mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu wa habari kutoka Taita Taveta. Hapo tu maoni tofauti kutoka kwa wakazi, hususan kuhusiana na mada yetu ya leo ambapo tunaangazia kupooza kwa ubongo, ukipenda ni cerebral palsy. Na studioni sipo peke yangu, ninaye daktari, vilevile ninaye mlezi na hali kadhalika ninaye mtaalam wa viungo ambao wanazidi kutusaidia katika kuelewa kabisa kuhusiana na kupooza huku kwa ubongo, ambao daktari anasema si ugonjwa, kwamba ni condition tu ambayo mtu anazaliwa nayo. Labda sasa nirejeshe kwako Celine kuhusiana na the frequency ya hii therapy, ni gani ndio nzuri, ni gani ndio muhimu? Kwa mfano hapa Deborah anafanya therapy ya siku 3 kwa wiki, kuna mwingine labda hana hizo hela anafanya mara moja kwa wiki. Kwa hivyo ni gani ndio recommended?
Asante. Tukienda kwa mara ngapi unahitaji therapy. Therapy is frequency, as in consistency. Uende mara kadhaa. Hatuna like nitaenda mara moja, mara mbili ama mara tatu. Therapy every day is a therapy time. And wakati nilianza nilisema huwa tunapeana vitu ambavyo tukiwa na mtoto tutafanya therapy na yeye hapo. Iwapo mtoto hajashika shingo, tutamtrain ili shingo iweze kusimama ule wakati unafaa. Mtoto maybe hajaketi, tutamtrain ili aweze kuketi, aweze kucrawl. Hizi ndio hizo movements, aweze kucrawl, asimame, aanze kutembea. Lakini sasa ukikuja ati sasa nafaa kufanya therapy mara moja, haiwezekani ati ufanye mara moja ama mara ngapi. Lakini huwa tunaambia wazazi tuko na home program, hizo huwa tuko nazo. Wakati ambapo unafanya home program, we also give parents the support that they need. Let me talk about kuna kikundi inajiita the Special Education Professionals. Huwa wanapeana therapies. Unaambiwa jinsi ambavyo ukitoka hapa ni nini unafaa kufanya. Inafaa pia kuwa mzazi akikuja hapo akifanya wakati ambayo unafanya therapy, inafaa pia unaambia mama, nimefanya hivi. Ukienda nyumbani nenda ukafanye hivi. Tuchukue for example, huwa tunatumia mpira, tuko na hizi yoga ball, tuko na hizo yoga ball, tuko na vitu ambavyo tunatumia tofauti tofauti. Sasa ukienda nyumbani ni nini unafaa kutumia? Now that ukienda nyumbani hutapata hizo vifaa ambavyo zinatumika. Sasa ukienda nyumbani huwa tunaambia mzazi kama uko na wacha niseme kitu kama inafanana na mpira. Wakati mwingine sisi huwa tunapeana mitungi, tunamwambia si hivi ndio tulifanya ili mtoto aweze kuachieve ile. So ukienda nyumbani fanya hizi nyumbani, ukiwa hapa fanya hizi nyumbani. So every day is always a therapy day. Ile ya kliniki haitoshi ama ile ambayo unapewa haitoshi, lakini ni mara ngapi we kama mlezi ama mama unafanya therapy pale nyumbani? Sababu zile ambazo unafanya nyumbani hizo ndio hata zitakuwa more important ukifuatilia vile vitu ambavyo occupational therapist alikuambia. Ndio.
Daktari, ni ipi njia nzuri ya kuishi na watoto hawa Kupooza ubongo. Kwa mfano, kuna baadhi yao ambao labda wako hyper, kuna wengine wanakasirika haraka, wengine wanafurahia, kuna wengine wako tu. Kwa hivyo kwa mlezi ambaye ana mtoto wa aina hii, ni kipi ambacho anastahili kufanya ili kuhakikisha kwamba anaweza kucontrol emotions zake?
Asanti. Watoto kama hawa wanataka a lot of support. Ziko na vitu mingi ambayo tunaangalia. Ukiona mtoto ako na hyperreflex na the muscles ziko very stiff, tunaangalia dawa ambayo we normally call them muscle relaxant that we normally give them to relax the muscles. And now in terms of support emotionally, this is where the therapists come in, because when they are being done all this therapy, unaangalia mtoto ambayo juu ni wale ile wanakaa na hawa, unaangalia huu mtoto anafikiriaje, anareact aje, akifanyiwa hizi vitu anarespond aje. Unajua ni vitu ambayo inataka support, both the parent and also the therapist, hata the doctor. So that we know how to deal with this patient differently. Iko na mtoto ambayo ukijaribu kumfanyia exercise analia. Je, anahitaji hiyo exercise, utafanya aje? Lazima pia unajaribu kubembeleza na mnaonyesha yeye muhimu yake, ile hii kitu itakusaidia aje. Juu huwezi kuwa anasema kama analia utamwacha. Je, anahitaji hiyo kitu? Juu ukiona kazi ambayo therapist inafanya inasaidia huu mtoto hata joint zake isikuwe deform. Juu unajua akiacha hivyo atakuwa na form haraka, atakuwa na deform na hapo ita involve surgery haraka sana. Kwa hivyo ndio maana tuna rely on them sana because wanafanya kazi nzuri. Waki mobilize, wakifanya hiyo exercise inasaidia huu mtoto atakuwa anajaribu kutembea na hizo shida haitakuwa tokelea haraka sana.
Naam. Daktari, nazidi kupata jumbe hapa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kuna mmoja anasema, "Halo Bi Kilemi, daktari anasema it does not get any worse, lakini mtoto wangu alipozaliwa hakuwa ana converse. Baada ya miaka kama 2 akaanza kuconverse, hata shule akawacha, na kulingana na mimi ni kama anaendelea kukua vibaya zaidi."
Okay. The reason why nilisema this is non-progressive, huh? Namaanisha hivi. This is not a degenerative condition where, you know, a degenerative condition, patient ataweza kuwa condition yake inalingana na therapy yake ile anafanya na vitu ambayo anafanyiwa. Haimaanisha ati the situation ambayo mtoto ako naye haitakuwa mbaya zaidi. Inalingana na vitu ile anafanyiwa. The reason why nilisema is a non progressive, it's because the condition itself based on the brain is not a degenerative disease.
Okay.
It is a disorder, venye nilisema mbeleni. So ukiona huyu mtoto ama huyu mama mtoto yake anakaa naye nyumbani, hakuna kitu ile ambayo anafanyiwa, definitely the situation itakuwa mbaya. Lakini kama anapelekwa kwa therapist, the situation itakuwa mzuri, haitakuwa mbaya. Hiyo ndio nilikuwa namaanisha.
Okay, kwa hivyo inalingana na jinsi ambavyo mtoto anakuwa taken care of ndio itadetermine kama Condition itaworsen ama kama itasalia pale pale.
Taken care of. Yes. Yes. Na inategemea pia the center unapelekwa mtoto, inategemea pia wale ile unawapelekea wanajua Kenya ile wanafanya, wako na supportive thing that ile watakuwa wanafanyia hiyo mtoto. Hizo vitu pia zinamatter, lakini ukikaa naye nyumbani, definitely the condition itaworsen.
Naam.
Ndio maana hata the therapy zina easen hiyo situation, ndio isikue mtoto ile akifanyiwa hizo mobilize, the joints haitakuwa deform.
Naam.
Unajua joint ikikuwa deform, ikikuwa stiff, hapo tuta involve orthopedics, pia ina involve surgery. So kwa ambayo inamaanisha ukiona huu mtoto ame identify ako na cerebral palsy, unafaa kupeleka huu mtoto kwa the necessary place ili afanyiwe.
Na labda swali kwa niaba yake, iwapo sasa hakuwa na ufahamu wa therapy, hakuwa labda na hela ama hakuwa na ufahamu, sasa mtoto amesha grow, anaweza kuanza therapy ama it's already too late?
Ziko na vitu ambayo which hatuwezi sema it's never too late. Ziko na vitu ambayo hata kama mtoto amekuwa mkubwa anafaa kuendelea na hizo exercise.
Okay. Asante sana. Mtazamaji, iwapo ndo mwanzo unaungana nasi, tunaangazia kupooza kwa ubongo. Tunaye daktari hapa studioni, vilevile tunaye mlezi wa mtoto anayeishi na kupooza kwa ubongo, vilevile yupo mtaalam wa viungo. Zidi kutuma maoni yako, mchango wako mtazamaji. Bila shaka muda ukiniruhusu nitakuwa ninapakua maoni yako. Nambari yetu ya WhatsApp iko kwenye kiwambo chako, unatutumia ujumbe mfupi kila maswali yako kwa daktari atakuwa akiyajibu, na vilevile kupitia mitandao yetu ya kijamii. Sasa tuelekee Turkana ambako tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Kitio Mika. Kitio, habari za sasa, hali ikoje huko Turkana? Hapa studioni tunaangazia kupooza kwa ubongo. Hapo Turkana wanasemaje kuhusiana na disorder hii ambayo tunauliza changamoto wanazopitia walezi na watu wanaoishi na kupooza kwa ubongo?
Nam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Swala zima likiwa swala hili la ugonjwa wa kupooza kwa ubongo. Je, wakazi wa kaunti ya Turkana wanasema nini kuhusiana na swala zima?
Kwa majina naitwa Samuel Ekwam. Ni mkazi wa hapa Turkana County. Ningependa sana, ni mzuri sana TV47 kuleta maongezi kama haya kwa sababu kuna watu wengi hawajawahi uliza maongezi kama haya. Kuna watu tofauti tofauti ambapo wanashikwa na ugonjwa ya malaria. Mwingine anaweza shikwa na malaria na inarudi inakuwa nini? Inakuwa kama wazimu ndio imemshika na inakuwa kitu inaitwa nini? Cerebral malaria. Na kuna mwingine stress zake ndio imemshika. Saa ingine stress ni mingi sana kwa kichwa yake. Hakuna mtu mwenye anampea advice ya kwamba hii panga hivi, panga hivi, wachana hii stress, kaa maisha namna hii, maisha nitaka hivi. Mpaka mtu anaruka kichwa na malaria ile kidogo ilikuwa kwa mwili inaongezeka, sasa inafanya kichwa inaruka.
Pengine unaona kwamba jamii kama ya Turkana wanaamini kwamba pengine mtu amerogwa ama namna gani?
Jamii ya Turkana watarajii mambo ya urogi sana, kwa sababu hata ukiona hii tauni yetu wenda simu ni wachache, inaweza kuwa mbili tatu wale wametoka huko sehemu za mashambani, lakini jamii yetu inaamini ya kwamba ugonjwa iko, wanaamini ya kwamba ugonjwa iko, urogi sio sana.
Unaona kwamba pengine serikali imehamasisha watu kuhusiana na ugonjwa huu?
Ugonjwa huu tungependa sana, kwa sababu ugonjwa wa cerebral malaria inapatikana hapa Turkana sana sana. Tunapenda sana serikali ya kaunti ya Turkana ijenge hospitali ya kutenga hiyo watu ambao wanashikwa na cerebral malaria. Hiyo malaria ya kushikisha mtu wazimu inafanya mtu anakuwa mwenda simu.
Pengine nikikuuliza, pengine changamoto zipi ambazo hao watu ambao wanaugua ugonjwa wa kupooza pengine ubongo ambayo imetokana na ugonjwa huu, je, ni changamoto zipi wanazipitia pengine katika kaunti hii yetu?
Wanapitia changamoto kupigana, unaweza pigana na mtu unafikiri yako nomo, kumbe hiyo malaria ndio imemleta, hiyo wazimu imemshika, na wewe hujui kama wazimu imemshika, unampiga unamuumiza bure bila kujua.
Kwa majina naitwa Jackson Eipa Ekwom, mkazi hapa Turkana County. Nikichangia, naona ni msongo wa mawazo. Labda kuna wakati mtu anakuwa na mambo mengi kwa akili, Sasa hiyo kitu inafanya mtu anakuwa na msongo wa mawazo hadi naruka na akili.
Na dhana kwamba pengine mtu amerogwa. Je, ninyi kama jamii ya Turkana mnaamini hiyo?
Haya, hapana, lakini saa hii tukiona hapa town wengi wameonekana kuwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya stress mingi. Hiyo ni stress ndio inachangia. Kwa sababu wengi wanakula mihadarati, wanachanganya vitu mingi, so ikifika wakati fulani mtu anarukwa na akili.
Kuna hii serikali umeona kwamba imehamasisha ya jamii kuhusiana na ugonjwa huu ambayo wakati mwingine inasababisha mtu kurukwa na akili ama kupoozwa kwa ubongo.
Mimi sijaona serikali kama inahamasisha kwa sababu kila wakati wanaongezeka, unaona huyu leo, kesho mwingine tena, hao watu wanaongezeka, na sijaona serikali kuhamasisha.
Kwa majina naitwa Max Mi Watiti, na hili swala la watu kupooza akili linatokana na hasa sana sana linatokana na vitu ambavyo vyenye tunakula. Kuna vyakula ambavyo vyenye tunakula, hizo vyakula zinasababisha watu wengine kuwa na akili kama hiyo. Hasa sana sana kuna wale watoto ambao wenye wanafuta kamu hii, na ninaona kama maeneo haya wameenda wakiongezeka viwango vya juu, wanavuta hizi vitu sana, na ukiangalia unaona hiyo vitu ambavyo wanavuta, hiyo vitu madawa hiyo nini kamu hiyo wanavuta inawa affect hao watoto kwa kiwango ile ya juu sana. Sasa hao watoto wanastahili at least wale watu ambao wanawauzia na wale watu ambao wanauzika na wazazi na community yote mzima, lazima tukae chini na tuone swala gani ambao tutachukua ili tufanye nini, tuzuie hao watoto wasiendelee kuvuta gamu na wakiendelea kukua nini, kukua wenda simu.
Kwa majina mimi najulikana kama Moses Barasa, mkazi wa Lodwar. Tatizo hili la kupooza ama msongo wa mawazo inatokana na, mimi nina sababu mbili tu. Ya kwanza ni matumizi ya dawa za kulevya haswa kwa vijana. Dawa za kulevya, vijana wengi wanapojiingiza kwa kutumia, inachangia sana pakubwa katika hiyo kupooza kwa akili. Jambo la pili ni msongo wa mawazo. Jinsi ambavyo watangulizi wamesema kwamba kaunti hii yetu ya Turkana tuna changamoto ya maisha, ikiwamo mambo ya chakula, mambo ya watoto kwenda katika shule. Hiyo yote ukiweka pamoja inapeana wazazi na watu msukumo wa akili ambao tunaita stress. So katika hali hiyo unapata kwamba watu wengi wanakumbwa na matatizo ya ugonjwa ya akili.
Bila shaka ni wakazi wa kaunti ya Turkana wameweza kutoa maoni yao kwa kina kuhusiana na swala hili la ugonjwa wa kupooza kutoka kaunti ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Andrine Kilemi, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Andrine Kilemi.
Asante sana Kitio Mika. Mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu wa habari kutoka Turkana. Kumbuka swali letu ambalo tulikuuliza pale mitandaoni kuhusiana na changamoto wanazopitia watu wanaoishi na kupooza kwa ubongo na hata walezi wao. Ndilo swali letu la siku, ni zipi changamoto ambazo watu wanaoishi na cerebral palsy pamoja na walezi wao hukumbana nazo? Tupate baadhi ya maoni yako mtazamaji. Huyo ni Mama Kevin anasema matibabu na therapy ni expensive, it's tough on parents and families. Ni maoni yake Mama Kevin. Aha, mtandaoni Jaden Otieno anasema kupata some of this equipment for those in need ni ngumu sana. Aha. Aisha Hassan anasema caregivers go through emotional distress, sometimes inaweza kuwa draining. Huyo ni Aisha Hassan. Bado kwenye mtandao wa Facebook, Daniel Kimani anasema the education sector is not accommodating kuwasaidia watoto wenye cerebral palsy kupata elimu. Aha, ndio baadhi tu ya maoni ambayo tunazidi kupokea, zidi kusema nasi, na hata kwenye mtandao wetu wa WhatsApp naona mmoja hapa anasema hello, I am Ann from Bungoma, niko na mtoto wa hydrocephalus, nadhani sijui kama ehe, na ako na shunt from the brain, so ako na history ya kufitika Na miguu yake ukishika inatetemeka sana na mkono umejikunja. Huwa anaenda occupational therapy, wanasema anafaa splint, but wanasema he is okay. What should I do? Same with CP, because my son is 4 but unable to sit alone, no talk, but he's active with other kids and sometimes anaweza kufurahia kabisa ama umpate anajihurumia peke yake. Nadhani hilo unaweza kulijibu, Celine. Huyu ni Ann kutoka Bungoma, anazungumzia kuhusiana na mtoto wake ambaye amedescribe vizuri, na sasa swali lake ni what should she do? Mtoto ni wa umri wa miaka 4.
Kwa kawaida tunapotaka kufanya intervention tunafaa kufanya assessment. Tuone huu mtoto ako hali gani, ni nini hawezi fanya, anaweza fikia vitu, anaweza fikia toy juu ni mtoto wa miaka 4. Na miaka 4 kawaida huu mtoto anafaa kuwa anacheza na toys tofauti tofauti, kufanya vitu tofauti tofauti, either kugrasp kitu, kufikia na pia kuchukua tu, tuseme hata kama ni kikombe na kutumia ama kuandika. So katika roles za occupational therapy tuliona pale kuna fine motor, kutrain mtoto kwa fine motor skills au zile activities ambazo ni za mkono, zina strengthen mkono. Na tuko na vifaa tofauti tofauti za kufanya huyu mtoto hawezi kufikia vitu. Ni mchezo ambao tunatumia sababu kazi ya huyu mtoto ni kucheza, so tunatumia vitu tofauti ili huyu mtoto aweze kufikia. Tuko na kitu tunaita velcro. Velcro ni one of the activities, ili unatoa unaeka. So by the time unafanya hizi activities, tuko na kitu kama beading, tuko na cup stacking, hizi vifaa ambavyo unachukua vikombe unaweka. So the more unafanya activities za mkono, the more unapata hizi muscles, sababu tuna deal na muscles, tuna strengthen muscles. So the more hizi activities mtoto anafanya, anaweza kupata nguvu kwenye mkono. Alafu kuna hizo splints. The role ingine ya occupational therapy tuliona ni hizo activity assistive devices ama vifaa maalum kama hizo splint sasa. Sasa kama vifaa maalum, tuko na zile vifaa ambavyo huwa tunaweka kwenye mkono. Tuseme umeshafanya activity na huyu mtoto. Sasa hata baki ati sasa ako tu hivyo. Kuna kifaa ambayo mtoto anafaa kuwekewa kwenye mkono ili immobilize. Ndio i-maintain ile, si umefanya kazi, i-maintain ile strength ama i-maintain ile position ambayo unataka mtoto akue. Alafu nimeona pia ameongelelea kuhusu hiyo mguu kutetemeka ama
Anasema ukimshika mguu anatetemeka sana na mkono umejikunja, lakini huwa anaenda occupational therapy.
Saa mkono kujikunja, tumeona zile vitu ambazo anafaa kufanya hata akiwa nyumbani, asichukue hizo vitu ambavyo for granted. Anything is for therapy kwa nyumba. Lakini sasa tuseme mguu kutetemeka, tuliongelelea kuhusu another role ya occupational therapy ni hisia ama the sensory processing. Kuna vile vitu ambavyo tunafanya sababu hii ni sensory, it is a sensory sign ya huyu mtoto, hiyo kutetemeka. So kuna vile vitu ambavyo tukiwa kwenye kliniki, tukiwa tunaona hawa watoto tunafanya ili kuweza ku reduce hiyo impact ya kutetemeka, na pia hiyo ukiguza kuna vile ilivyo. Na tuko na vifaa tofauti kwenye kliniki, lakini pia tukienda nyumbani huwa tuna encourage mzazi, unafanya tu kile ambacho inaweza kuongeza ama kuweka ile muscles zake zina respond kwa hiyo kitu ambayo unafanya. Yeah.
Haya, kuna mwingine hapa, I am Nkadha from Meru, niko na mtoto ambaye ana umri wa miaka 27, alizaliwa akiwa na cerebral palsy, lakini hali yake ni kama imeendelea kuwa ya kusikitisha mno. Nauliza, tunaweza kufanya nini ili kuhakikisha kwamba hali yake inaendelea kuwa ya kawaida, kwa sababu upande wake wa kulia ndio uko affected, mguu na mkono, Na wakati mwingine akisimama for long ana mguu unatetemeka, lakini ana take instructions vizuri, ila hawezi kujifanyia mambo mengine kama kujiosha.
Hapo pia bado ni occupational therapy. And nili explain pale mwanzo. Occupational therapies anakusaidia kufanya vitu into steps. Ha? Tunaita activity analysis. Hii activity analysis unafundisha mtoto kufanya vitu in order. Sababu tuongee kuhusu brain venye tumesema juu ni kupooza kwa ubongo. So tukifanya huu mtoto aweze kufanya vitu zake in order, ina restructure the brain. So ukiwa na mtoto kama huyu, tuseme kama ni kubrush meno, kukula ama kuoga, inafaa kukuwe na systematic how we are going to do this. We are training the kid ili atoke kufanya kitu moja tukienda nyingine. Kama ni kubrush meno, toothbrush iko wapi kwanza? Inafaa ujue iko wapi na nitaiendea aje. Hizi ni movements tuna train na tuna restructure brain venye itakuwa. Kama ni chakula, mimi huwa nachukua chakula wapi? Mezani na niende nikae, ama huwa nafanya kazi kama nimesimama. So hizi activity analysis, you're just breaking these activities but unazieka zinakuwa simple and can really be followed.
Okay.
Na unapata mtoto or maybe hawezi fanya hizi vitu zote. Tuko na aids, vitu zenye tunaita aids. Tuko na kitu tunaita sitting aid. Hii inasaidia mtoto ili unamtrain kuketi. Tuko na standing aid, unamsaidia ili aweze kusimama straight. Na pia kuna ile aid yenye unaweka mtoto, yani unamsaidia ili viungo vyake visikuwe viko na uchungu. Sababu pia mtoto ukimwacha sana kutakuwa na kitu tunaita contractures. So the more we do the therapies, even as little therapy as we are doing it, it really helps this kid. Sababu tukimwacha tu jinsi alivyo, tena madhara inakuwa mengi. So hivi vifaa pia huwa zinasaidia sana.
Naam.
Yes.
Asante. Nirejeshe kwako Deborah. Kupitia mtandao wetu wa Facebook kuna mmoja ambaye ali raise concern na Ministry of Education akisema kwamba Wizara ya Elimu hai support parents with CP kids kupata elimu. Labda experience yako imekuwa ni gani kuhusiana na educating your child who has CP?
Asante sana, Adrian. Experience yangu imekuwa mbaya kwa sababu kwanza kabisa ilifika wakati nilimpeleka shule, special school kwanza, na wakati nilimpeleka hapo ndio alipata contractures zenye daktari alimiongelelea, na nikampeleka aende afanyiwe surgery ya kurelease the tendon, ambayo it's a very painful procedure that I even regretted later baada ya kuona mtoto wangu uchungu ambao anapitia. After that niliamua kumpeleka shule ya kawaida ambaye haja yangu sana ni kuona mtoto wangu anacheza na watoto wengine kwa sababu inamsaidia. Akikaa kwa nyumba anakaa peke yake. Akikaa peke yake hakuna kitu analearn. As much as anafanyiwa hizo therapy, anahitaji interaction.
Kwa hivyo unasema ulimpeleka kwa a special needs school na huko hakusaidika.
Yes, first. Hakusaidika kwa sababu walinidanganya kwamba wanapeana therapy every day, na baada ya hiyo term napata mtoto wangu amepata hiyo contractures. Haikuwa mzuri kwangu.
Ukaamua sasa umpeleke shule ya kawaida, integrated school.
Ya kawaida, Integrated school.
Ehe.
Yes.
Na hapo unaona kwa afadhali kwa sababu anacheza na wengine, labda ana matatizo ya kuconverse, kuanguka anguka, ama ako sawa, anatetemeka mguu, manake nimeona wengi hapa wakizungumzia hilo.
Wangu ana shida ya conversion, ilikuwa before na ikakuja ikaisha, so akakuwa weaned off, wacha niseme weaned off kutoka kwa madawa. Kwa hivyo for the last I think 8 years hatujatumia dawa zozote za conversion na hajapata, na nashukuru Mungu kwa hayo because ni si rahisi. Kwa hivyo kwa shule yenye ako sahii ako better kwa sababu ana interact as much as aongei, Anajua watu. Hata ukitembea kwa barabara hivi anajua mtu, atasema huyu. Akisema huyu unajua anajua huyu mtu. So there is that conversation. Na pia kwa sababu sijaficha mtoto wangu siku hata moja, hata nikienda kanisani wanamjua, hata nikamwacha nje hivi nitaambiwa mtoto wako ameonekana mahali fulani akiwa kwa hiyo wheelchair, aongei, nitaletewa.
Yeah.
Kwa community pia nahakikisha kwamba mtoto wangu anakuwa free kufanya mambo, na hiyo nimeona ikiwa inasaidia sana hata kwangu mi mwenyewe in terms of social life, kwa sababu sioni kama mtoto wangu ako tofauti na watoto wengine.
Yeah.
Sijamficha siku hata moja. Kwa hivyo naweza himiza watu, ni vizuri kutoa watoto nje, let them be the children, kwa sababu they are as any other child. Pia mambo ya kutetemeka mguu ama hiyo ni kawaida. Mtoto wangu ni spastic, na kwa hivyo kutetemeka sometimes inakuwa na kustuka, like you come in the house na una bang mlango, anashtuka sana sana sana.
Atashtuka. Okay.
Na hiyo pia iko, but huwa tuna make sure that hakuna mtu anagonga gonga vitu unless kitu imeanguka tu kwa bahati mbaya, hiyo itafanyika, lakini huwa imsumbui sana. Yes.
Daktari, kuna swali lako hapa. Niulizie daktari, iwapo mtoto ako on medication na sometimes it's difficult to find this medication kwa pharmacy, anakaa muda mrefu kama hajakunywa, anaweza kupata changamoto, sijui kama wanaficha madawa au vipi?
Dawa kama hizi ziko, lakini unajua zinanunuliwa under prescription. Juu si dawa ile ambayo utaweza pata kwa over counter. Dawa kama hizo ndio utaweza pata ziko kila mahali, juu hata pharmacy wataweza uza mahali yoyote. Lakini dawa kama hizi zinauzwa under prescription na si pharmacy wengi ndio wanajaribu kuuza. Juu kama ni mtu ile ya biashara, ni faida gani utapata na dawa ile ambayo watu chache ndio wanakuja kununua? Ndio maana si ati madawa ziko. Anataka tu kujua ataweza pata wapi. Hata kama mahali hako huko, siku hizi nowadays hata ukijaribu kupika tu simu kwa pharmacy kama Good Life ama Farm Plus, wanakuletea hata mahali huko. Unaongea tu na hawa, bora unaonyesha hiyo prescription na umelipa pesa, watakuletea dawa. Ziko, ni venye tu ziko under prescription.
Kwa hivyo haziuzwi kwa mtu yoyote, lazima uonyeshane.
Lazima.
Aha. Mwingine hapa anasema hello, mimi mtoto wangu ametolewa kwa bima yangu ya afya ya SHA, sasa imekuwa ni changamoto kupata dawa zake na nimejaribu kuhakikisha wamemrudisha lakini wamemtoa. Although she is over 18 years, amekuwa tu akitumia my medical cover, lakini sasa wamemtoa na sasa imekuwa changamoto, sina dawa za kumpa. Hili swala la bima ya afya, watoto walio na ulemavu, inakuwa vipi daktari?
Alisema mtoto yake alitolewa kwa ni hiyo, anaongea mambo ya SHA.
Yes, anasema amekuwa akitumia medical cover yake, although she's over 18 amekuwa akitumia, lakini recently wamemtoa.
Okay, unajua mambo ya SHA ni ya serikali. So kwa hivyo
Jibu.
najua tu a small percentage of it. Iko na wale ile wanajua inawakaje.
Okay.
So kama mimi kazi yangu daktari, najua tu nitasaidia huyu patient aje.
Kwa njia gani? Naam, labda umepitia changamoto kama hiyo Deborah?
Uzuri naweza elewa mambo ya SHA na vile inafanya kazi. Kwanza pengine ni mjibu, ni vizuri aelewe kwamba mtoto akifikisha miaka 18 anakuwa mtu mzima.
Naam.
Kwa hivyo lazima atumie ile njia ya kawaida. Sasa lazima amregister kama individual. Akuwe sasa ni yeye, na akikuwa ni yeye ako na ile certificate ya kuonyesha yeye ni person with disability. Ataiattach kwa ile SHA.
Yes.
Na ataweza pata matibabu ya bure. So najua ni watu wengi hawajaelewa kwamba mtoto akifikisha 18 anatolewa kwa ile bima. But immediately anatakiwa kuwekwa kwa the other yake ye mwenyewe, lakini alipii, serikali inamlipia.
Okay.
Yes.
Nadhani amepata hilo. Kwa hivyo ahakikishe kwamba ameattach all documents to indicate huyu mtoto anaishi
Na ulemavu.
na ulemavu, alafu sasa ndio aweze kumregister kwa kivyake.
Yes.
Natumai hilo limejibiwa. Aha, naona swali lingine hapa, lakini hili nitakuwa nalishughulikia baada ya kutoka Nyahururu ambako mwandishi wetu wa habari Laban Muhinda pia anafuatilia mjadala huu na amewahusisha wakazi wa Nyahururu. Muhinda?
Naam, Kilemi, shukran sana. Nami hapa nikimuhusisha tu mshikadau mmoja kutoka mji huu wa Nyahururu. Vilevile ningependa kupata hisia zake ni zipi kuhusiana na mjadala wa siku ya leo unaohusiana na ugonjwa wa kupooza ubongo almaarufu cerebral palsy. Karibu ndani ya TV47. Ukianza kwa kujitambulisha majina, tueleze wewe kama mshikadau unahisi jamii ina dhana potovu zipi kuhusiana na ugonjwa huu?
Okay, kwa majina naitwa Chege ama David, nafanya kwenye shirika la Lush Kenya hapa mjini Nyahururu, na hasa huduma zetu huwa tunazipeleka mashinani. Tukiwa kwenye mwezi ambao tunasema ni Cerebral Palsy Awareness Month, tukienda kwa statistics ama ile data ya ulemavu, tutakuta ya kwamba aina hii ya ulemavu ambao inaitwa cerebral palsy ama kupooza kwa ubongo ndio kwa kiwango kikubwa tunakuta kwa percentage ni kubwa kuliko aina zingine za ulemavu, na hasa pia ndio iko na changamoto zaidi kuliko aina zingine za ulemavu. Sasa tukiingia hasa huduma zetu huzipeleka kule mashinani katika sehemu za Baringo, Laikipia na sehemu zingine za Nyandarua. Na ningesema zile changamoto ambazo tumekumbana nazo hasa wakati tunapeana huduma zetu ni zile dhana potovu za jamii, ambapo kuna ile maneno tunaita cultural beliefs, ambapo watu wengine huwa wanaamini ya kwamba maneno kuhusiana na ulemavu ni uchawi, wengine wanaamini labda ni ya familia zingine, wengine wanaamini ya kwamba labda hajatoa ile mahari ama dowry. Na hasa hao dakika ya mwisho huwa tunakuta ya kwamba kuna changamoto zingine ambazo unakuta hata familia inatelekeza wale watoto. Kuna zile zingine ambazo zinaleta maneno kama talaka ama divorce. Na pia tukiangalia changamoto ingine hiyo tutahusisha serikali kiasi, zile huduma za therapy utazikuta kule mashinani haziko sana, kwa sababu ukiangalia hospitali zetu, setup ya hospitali hasa the primary care health, utakuta ya kwamba haiketi ile maneno ya disability, it's not disability friendly, na hiyo imetupea changamoto kubwa sana, kwa sababu most of the therapy services utazipata kwa level 5, lakini kule kwa level 4 mashinani, level 3 hauwezi pata zile services. Kwa hivyo hiyo inatupea changamoto. Then changamoto nyingine ni ile kutambulikana kwa mapema kwa aina hii ya ulemavu ambayo tunasema ni kupooza kwa ubongo ama cerebral palsy. Utakuta ya kwamba kabla mtoto ajulikane ako na cerebral palsy, labda hata already ako na mwaka moja kwenda juu, ako na umri wa mwaka moja kwenda juu. Kwa hivyo matibabu yanaanza kama yamechelewa. Secondly, hata ile access ya services kama vile nimesema inakuwa ni challenge. Na hiyo dhana ingine tunaweza sema ni community haijaelewa hii shida inaletwa na nini, inasababishwa na nini. Watu wanadhania ni makosa ya mtu fulani, ama hatujafanya hili, ama ni maneno kulingana na dhana za Mwafrika, ile uchawi na kadhalika. Kwa hivyo hiyo imetupea changamoto kubwa, yeah.
Kwa hivyo kwa maoni yako, jamii na serikali zinapaswa kushirikiana kwa njia ipi na kufanya nini ili kuhakikisha kuwa maisha ya yule mtu ambaye
Mbele ningesema ya kwamba kitu ya mbele ni kuhamasisha jamii. Jamii ikihamasishwa na ielewe hii shida inaletwa na nini, basi kitu cha mbele wata accept wale watu ambao wako na ile condition. Kitu cha pili ni serikali kupeleka zile huduma za therapy ama ile tiba ya mazoezi kule mashinani. Zikipelekwa kule mashinani, tutaweza watu wanazi access mapema na matokeo yataimarika. Pili, kuna hata shule, zile shule pia tukiangalia upande wa mashule tutakuta hatuna shule nyingi ambazo ziko inclusive kwa hii maneno ya condition kama cerebral palsy. Ukiangalia ile inclusion, accessibility, ukiingia shule unakuta mostly choo, madarasa haiwezi accommodate hawa watu.
Kwa hivyo mara nyingi wa hawa watoto ama ambao watu wako na hii condition unakuta wako nyumbani, hawaendi shule. Kwa hivyo serikali iko ama na washirikadau wengine wako na kazi kubwa ya kufanya na kupeleka zile services kama ni za mazoezi kule mashinani, za shule, kuhakikisha shule zetu ziko disability friendly. Yeah.
Asante. Naam, Kilemi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya mshikadau mmoja kutoka mji wa Nyahururu akisema kuwa ni wajibu wa serikali vile vile jamii kuweza kushirikiana na kuhakikisha kuwa maisha ya yule mtu ambaye amelemaa ama ana ugonjwa wa kupooza kwa ubongo imeweza kuimarika. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongeza ila kuregesha usukani kwako Kilemi.
Asante sana Muhinda. Mtazamaji, tunazidi kuangazia kupooza kwa ubongo na jinsi ambavyo walezi wanaweza kujukumika katika kuwalea watoto hawa. Huyu ni Faith wa Bungoma, anasema nina mtoto ambaye ana hydrocephalus, kichwa kimefura in size, anajaribu kusimamisha kichwa, sometimes huwa hyper, anajigonga kichwa, akiwa na njaa analia lakini hawezi kuongea. He is 4 years but anataka ku grasp vitu kama vile kikombe akinywa uji, na pia mkono wake wa kulia umejikunja. Anasema anauliza what brings about kutetemeka kwa mguu. Anasema nisaidie kwa sababu pesa ya therapy imekuwa ni expensive, naweza kumsaidia na mazoezi gani huku nyumbani? Nadhani ni swala ambalo tulikuwa tayari tumelishughulikia, lakini kwa faida yake labda unaweza tu kurudia kifupi, anaweza kumsaidia vipi mtoto huyu kwa mazoezi ya nyumbani, kwa sababu anasema therapy now is too expensive.
Okay. Kwanza kabisa tuone huu mtoto anahitaji nini. Huu mtoto ni nini hawezi fanya? Anajaribu kufikia kikombe, anajaribu kufanya hizi vitu zote. Alafu tuliongelelea kuhusu sensory processing. Tudeal hapo kwa sensory processing na fine motor skills. Ukiwa nyumbani, ni nini uko nayo pale ambayo unaweza fanya kwa huu mtoto? Tuchukue tukiwa kwenye kliniki, tuko na vitu ambavyo tunaziita the vestibular stimulation. Hizo vestibular exercises. Na vestibular exercises tunamaanisha kwamba tuko na swing pale, tuko na hammock pale, hizo ni vifaa ambavyo ziko pale. Tuko na hizi vitu the tactile, hizi vitu za kushika nini, hizo ziko kwenye kliniki. Sasa tukikuja nyumbani, ni nini inaweza stimulate ama inaweza simulate, inaweza kuwa kama zile ambavyo uko nazo ziko kwenye kliniki, lakini pia unaweza kuwa nazo nyumbani. Tuchukue kama kitu kama swing. Ni nini unaweza tumia nyumbani kama swing? Tuchukue kitu kama leso, ukiwa na leso nyumbani ama ukiwa na blanketi. Sababu ni vitu vya hisia na tunataka tu simulate zile swing ili tuilete nyumbani. Ukiwa na leso ama ukiwa na huo msaidizi, chukua, alafu unaweza kuona swing mtoto. Hizi vitu vyote ambavyo tukifanya huwa ni zina stimulate brain na unapata sasa hizo kujigonga hizo, ako very hyper, itapungua kwa muda fulani. Aya, tuchukue sasa kama blanketi ama tunajiita the heavy heavy blankets ama weights. Kuna vitu tunaita weighted blankets ama weighted jackets. Ni nini unaweza tumia ile ambayo iko na hiyo uzito ili kupunguza hizi vitu zote? Sasa unaweza chukua mtoto umweke kwenye blanketi na umwrap na umroll. Unamroll tu pole pole. Na pia ukimroll unafaa uangalie like huu mtoto ako na convulsions ama sababu kuna vile vitu ambavyo pia huwa tunafanya hufai kufanyia mtoto mwenye ako na convulsions. Aya, tukiongelelea sasa kama mkono, tulisema kama mkono uko na umejikunja na nahitaji splint. Kama si splint, tuchukue activities zile ambavyo ziko nyumbani. Unaweza fanya just make therapy fun And also make it playful for the child, sababu yeye occupation yake niyo kucheza, tuiweke ikue a bit fun. Weka vitu zile ambavyo italeta eye contact ya mtoto, ile yenye anaweza ona hiyo concentration yake, juu tunataka hiyo concentration yake, juu akiwa na concentration na akiwa na hizo attention span, utaona hatakuwa wa kukasirika haraka, sababu atakuwa anajua ni nini anahitaji. And then communicate to the kid, just communicate. Toto, unataka kikombe, ndio hii kikombe nikupe, shika. So make it as playful and also make it fun, because the therapies that we do, you don't expect like sasa I'm serious ndio nafanya therapy. No, we just make it as simple and also na age ya mtoto. But mainly we focus on the concentration, we concentrate concentration, the attention span. When we focus on that and we make it so playful, unapata hizi vitu zote mtoto ataachieve.
Naam.
Yeah.
Asante. Daktari, kuna swali hapa kuhusiana na is cerebral palsy prevented in any way? Kwa sababu ulisema kuna prenatal ambayo inakuwa detected mtu akiwa na ujauzito. Kwa hivyo before you even get pregnant, is there a way in which you can prevent this?
Okay. Hiyo ni swali mzuri sana na hiyo ndio reason why tuko hapa. I think the best things it's to make sure that the information that we lay to them, they could be able to take it in a positive way.
Yes.
Number one, before you even get pregnant, kila mtu ziko na vitu ile ambayo unafaa to be check up. Na we normally encourage to, in case you conceive bila hata wewe kujipanga, si makosa pia, lakini kitu muhimu, immediately you confirm that umeconceive as a mother, unajua mwili haitakuwa the same.
Yes.
Definitely iko na vitu mingi zina change because your hormones will definitely change. You need to make sure that you follow your clinic, you follow your antenatal care clinic. So when you go there, ziko na vitu ile haitakosa kupimwa. Ziko na ugonjwa ambayo the doctor will be able to make sure that they screen on you. Na ziko na vitu ile zinachekiwa which zina change. Kwa mfano, utaweza pata wewe una pressure, because some people hawananga, they are not aware that ziko na vitu ile, iko na kitu inaitwa gestational hypertension. Hii ni kitu ile inakujanga abruptly wakati ile uko na mimba. Na hizi vitu zina contribute sana kwa hii ugonjwa inaitwa cerebral palsy. Na pia kama if you are aware that uko na a chronic disease that you know, you make sure that you take your medication so that it will not contradict or it will not interrupt the growth of the baby.
Okay.
Especially if you have dawa za pressure that you're supposed to take, you make sure that you take them. Because the minute your pressure imeenda juu, it will also interfere, it will affect the baby.
Inaweza kuaffect mtoto. Okay.
Yes.
Asante sana daktari. Kwa sababu naona muda unatupa kisogo, labda tu pate kauli ya mwisho, lakini kabla sijakushirikisha Deborah, nisikie kutoka kwako daktari, kutokana na haya matatizo yote ambayo tumezungumzia ya watu wanaopooza ubongo, kuna kitu kama lifespan labda ya watu kama hawa daktari?
Hmm?
Kuna kitu kama hicho?
Yes.
Ehe.
You see, ukiona venye nilisema kwanza, unajua hiyo prenatal care ndio 80%, 80 to 90% ndio mashida zinatokelezea hapo. Ukiona you have really do well in that period, the rest haitakuwa maybe shida kubwa sana. Na the reason why we normally say it in that period, There are some things that you are not supposed to do.
Okay.
And sometimes lifestyle yako pia ina change in that period. Because kama wewe ni mtu ile unapenda ku do some other things, una advisiwa na doctor, you can put them aside and then do this that will not harm the baby or that will not predispose the baby in such scenario. So in that case, we normally just advise, but we don't just demand that your life will change abruptly. It depends on you as individual.
Okay. Deborah, kauli yako ya mwisho, naona muda kidogo unatukimbiza, labda wazungumzie wazazi wanaoishi na watoto ambao wamepooza ubongo na ambao wana lose hope.
Jambo ambalo naweza zungumzia ni kwamba kuna kitu inaitwa self care. Kama mzazi, tafadhali chukua nafasi uweze kuwa unajishughulikia kama mzazi. It is very depressing kulea mtoto ambao ako na cerebral palsy kwa sababu kila wakati uko na yeye. Tafuta wakati uweze kujishughulikia wewe kama mlezi kwa sababu unahitajika physically, financially and everything within that child.
Okay.
Yes.
Asante sana Deborah. Mtazamaji, umekuwa ukifuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio, ambapo mtazamaji tumekuwa tukiangazia kupooza kwa ubongo, ambako daktari hapa anasema si ugonjwa haswa, bali ni condition tu ambayo watu wanazaliwa nayo. Labda anapata matatizo kabla ya kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa na hata baada ya kuzaliwa. Tupate baadhi ya maoni ambayo tunapokea. Namuona Sheila Chepto anasema unyanyapaa na ubaguzi ni mojawapo ya changamoto ambazo walezi wanapitia. Kelvin Wabez anasema huduma za afya katika maeneo mengi bado hazina wataalamu wa kutosha na wa kusaidia watoto hawa. Huyo ni Kevin Wabez. Aha. Huyu ni Tasha anasema communication is a challenge kwa baadhi yao, jambo linalofanya iwe vigumu kuelezea mahitaji yao. Aha. Mwisho kabisa ni Samuel Njoroge anasema caregivers hukosa their own personal time. Amesema hapa vizuri sana Deborah kwamba it requires a lot of your time, a lot of your finances na vilevile sometimes can be depressing, lakini ni vizuri iwapo unaweza tu kupata muda na mtoto huyo na kumshughulikia jinsi inavyostahili. Asante sana Deborah Kioko kwa kuungana nasi kwenye kipindi. Shukran Daktari John Chuol Jok ni mtaalamu wa afya kutoka The Karen Hospital, na asante sana Celine Achieng Omondi ambaye ni mtaalam wa viungo. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa. Kwa wote ambao wamefanikisha kipindi kwa kutuma tu jumbe zenu, nimepata kupakua maoni yenu, asante sana, na pia kwa waelekezi wetu na vilevile wapiga picha, asante. Ninaondoka mtazamaji, mwelekezi Emmanuel Nonda. Mtazamaji, ninaondoka kwa sasa, chini ya dakika kama 8 hivi nitakuwa ninarejea papa hapa kwa taarifa zetu za saa 7 mchana. Kwa heri kwa sasa.